Na tuna ndugu ambao nilisoma na baba yake. Nilisoma na baba yake NPBC. Baba yake alimaliza mwaka moja nyuma, alimaliza mbele yangu mwaka moja. Alikuwa anaitwa Bishop Peter Ndiritu, na alikuwa ni mzee ananipenda sana, na hawa walikuwa bado wachanga, hawakuwa wamekuja Nairobi, na walikuwa wanaambiwa jina yangu. Sasa hawakuelewa ni nani huyo, lakini tunashukuru ya kwamba mzee Peter Ndiritu anatoka kule sehemu ya Nyeri, Tabaya, ama ni wapi? Tabaya. Nyinyi kama mjui nchi yenu, know your country. Na nimekuwa Tabaya, Mukurweini na wapi. Sikia watoto wa mzee Peter Ndiritu karibu wote ni wahubiri, wote wako wengi, na tunashukuru Mungu kwa ajili yake. Amekuwa pamoja nasi siku nyingi akija hapa, na anajihisi Mungu ameweka kitu ndani yake ashiriki nasi leo, na amekuwa pamoja nasi katika ibada ya pili, na pia katika hii ibada tungependa tuweze kusikia kile ambacho Bwana ameweka ndani yake. With all pleasure, may I take the opportunity to welcome you, man of God, Pastor Lawrence Gaita.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Pengine mimi sifanyi sana. Ninashukuru the bishop of this church, the board of this church, for allowing me to come and share the word of the Lord with you. I'm very, very delighted to be here and I'm also very, very happy. Nashukuru sana. Nami tulisoma na David. David alikuwa nafikiri sijui klasi mbili, 2 years behind me in college. So nami nashukuru. Praise the name of the Lord. So ninajua tu David yeye nimejua sana na nimekuja kujua huyu mwingine Noah juzi na nimefurahia. So na mimi sinanga na mambo mengi, mimi naongea mambo ya jinsi vile Yesu alisema na akaambia wanafunzi wake, akawaambia endeni mkahubiri injili kwa mataifa yote. Na hiyo mimi nikiona watu kama nyinyi, if I see a big church like this one, I am sure 100% ya kwamba tunaweza jaza hii balcony, tunaweza ijaza hata tukitaka na wiki moja, we can do it. Why do I say this? Ikiwa wewe unasema mimi wiki hii lazima nitalete watu kanisani katika nyumba ya Mungu, ukiamua hivyo, it is possible in the name of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. We go to the word of God in the book of 2 Timothy chapter 2 verse 1 and verse 2. 2 Timothy chapter 2 verse 1 and verse 2. I only talk about evangelism. Hiyo ndio kitu inakula roho yangu. Ikiwa kuna kitu inanimaliza ni mambo ya injili, watu wahubiri injili mpaka Yesu arudi. Kuna watu walikuwa mbele yetu akina apostles and the disciples. Na hawa wakati waliambiwa na Yesu, mamlaka yote niko naye, sasa endeni mkahubiri injili kwa mataifa yote. Walichukua hiyo na wakaenda naye na wakasema. Tunasoma hapa, you therefore my son, be strong in the grace that is in Jesus Christ. And the things that you have heard from me among many witnesses, commit these things to faithful men who will be able to teach others. Me, I only talk about evangelism. Naongea mambo ya injili, na hii kanisa yetu tuna vision yetu ambayo inasema know Christ and make him known. Our mission ikasema, and this kingdom shall be preached until the Lord comes. Ikiwa tunaweza fanya hivyo, mimi niko na yangu ambaye inaitwa 21st century global evangelism empowerment. 21st century global evangelism empowerment. Kuna kitabu nimetoa, yes, na hiyo that I niliomba kwa hii, nilichukua kwa hii kanisa yetu. My mission and my is that one, and my inaitwa sijui ile ingine inamuona sema namna gani, nikasema it is go ye and preach the gospel. Hakuna kitu ingine ambaye the Lord is determined, anategemea kwetu. The Lord is, he depended on the disciples, nothing else. He depended on the 11 disciples wale waliachwa. Naye in the book of Matthew chapter 28 inasema namna gani? Nitolee hiyo tusome kidogo, verse 18 to 20. That's where hapo ndio ninaanza na mainjili ya watu kwenda kuhubiri. Matthew chapter 28 verse 18 to 20. And this, Matthew chapter 28 verses 18 to verses 20. Hapo ndio ninaendelea naye ili tujue tunafanya nini katika ufalme wa Mungu. Yes, Jesus came and spoke to them saying, all authority has been given unto me in heaven and on earth. Endelea. And go therefore and make disciples of all nations, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Teaching them to observe all the things that I have commanded you, and the Lord, I am with you always, even unto the end of ages. Amen. Yesu akaongea haya mambo, and in the book of Matthew, hiyo 26 verse 32, akasema namna gani? Nitakapofufuliwa. He is talking now before he's come to this point. Akasema, but after I will be slain. Huku ni kuzuri. Anajua hapa ni kuzuri. Hapa is good. But after I will be raised, I will go before you in Galilee. Sasa Yesu hajakufa, hajaenda msalabani, anaongea na hawa, anawaambia kaburi, nitakapofufuliwa na Mungu, nitaenda mbele yenu Galili. Na sasa Yesu ndiye huyu ako Galili. Anasema kwamba all the authority, na hawa wanafunzi walisikia mambo yake wakajua sasa ni lazima twende. Ni lazima tuende tukamuone. Unaona anasema namna gani in Mark chapter 16 verse 7. Go and tell my brethren, or go and tell my disciples and Peter. Nitolee tu hapo pia. Nitolee wenyi haka, but go tell his disciples and Peter that he is going before them in Galilee. There you will see him as he has said. Sasa Yesu amekufa, amefufuka sasa. Na sasa anaambia, ende waambie wanafunzi wangu ya kwamba nitaenda mbele yenu Galili na huko mtaniona. So the disciples had to go to Galilee. But I'm telling you, even if you are the one, kama Peter hungeenda. Wala wengine walifanya, walitoroka wakaenda. Lakini Peter akajijaza, akajijaza, akajijaza. Kuna wakati nilikuwa nimejijaza hivyo in evangelism, na nikaanza nikafanya taekwondo, nikasema hebu nimwambie vile mnatujazea katika injili hamutafanya tena. Mimi nimecheza taekwondo vizuri. So ili mtu aikuja tukihubiri injili alete shida, huyu namuumia hapa ama namuumia analia, hakuna mtu angekuja kutusubua pale tukihubiri, nobody. Why? Nitamshika, sitapiga lakini nitamshika aliye. So Peter akajijaza, akajijaza, akasema tutaenda, nitaenda na wewe, nitaenda na wewe, mpaka Yesu akamwambia, you know what? Kabla kuku ifanye nini, utanikana. Ye Petro akamkana mara ngapi? Akalia sana alipo Yesu alipomwaga, akalia kwa sababu amemkana. Sasa Yesu amefufuka, akasema go and tell my disciples and Peter. Why? Hageenda. Hata ingekuwa ni wewe ungeenda. Hageenda and Peter. So wakati wameenda wakampata kule Galili, akawaambia sasa mamlaka yote niko naye, sasa endeni mkahubiri injili kwa mataifa yote. Na hawa wakaenda. They did it. They did it. Today we have been reached by the gospel. Why? There were some people waliamua kusikia vile Yesu anasema. Wakasema sasa we shall do it. We shall go. And that's why I'm coming to this. I'm saying evangelism is only simply telling.
Telling the good news. Ni hiyo tu, kwenda kuambia watu Yesu anaokoa. Kwenda kuambia watu Yesu akasema kwamba if when you I will be raised, nitajivurutia watu kwangu. So ikiwa wewe uta raise the Lord Jesus Christ, uende ukafanya kile amesema, endeni mkahubiri Injili, endeni mkahubiri Injili. If you do that, nakwambia Yesu atajivurutia watu kwake. Hallelujah. It is not what you know, it is the one you know and how serious you are to tell, to make others know him. It is how the one you know who is the Lord Jesus Christ, you desire so and so. I desire my friend, ningetaka rafiki yangu, ningetaka neighbors wangu wamjue huyu Yesu ili waokoke. But today we have many people who are in the church. Ni kukaa tu wanakaa kanisani. Injili hii ni yangu. I might have some frontier hapa. Nilete watu kidogo wakuja hapa. Frontiers. Kuja watu kadhaa hapa haraka haraka. Turudi pale kwa Paulo vile nao Paulo anasema, I need some people here please. I need some people here. I show you how we can reproduce. We can produce reproducers. Watu ambaye watakubali kuzaa, watakubali kuzaa. This is not a matter of age. Mzee, wewe naona kama umezeeka kidogo. It's not a matter of age. It is you need to do it and go and preach the gospel. Hallelujah. It's not a matter of age. Kwani Sara alizaa na miaka ngapi? It is not a matter of age. When you come to the kingdom of heaven, it is a matter of the one you believe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So it is a matter of the one you believe. I want some more people here. Haraka haraka. Unajua tumesema injili hii ni yetu. Mimi nimehubiriwa hapa na Bishop Lada ni yangu. Unakaa naye. Nimehubiriwa injili ya kukaa naye, si ya kukaa naye. Hii injili Paulo anaambia Timotheo, na hii injili umepata kutoka, unasikia wewe? Nini? Hii injili umepata kutoka kwangu, ikabidhi waaminio wengine, ndio hawa na hawa wafikia na wengine. Haleluya. Hii injili umepata sio kukaa naye. Unajua unakaa naye nyumbani. Nimehubiriwa. Hii sio yako, unasikia? Hii si ya Hii injili si ya kukaa naye. Hii injili ni ya kwenda kuhubiri. Paulo anakuambia, na hii injili umepata. Hii ikabidhi. Wewe kwani ulitoa ile na wewe? My friend, umetoa hiyo. 2 Timothy chapter 2 verse 1 and verse 2. Ndiye huyu anamwambia, hajatoa. Okay, anamwambia na hii injili pata kutoka kwangu, give ikabidhi waaminio wengine ndio hawa. Unaona? Hii nao wakipewa na hawa wakipewa wakipata injili, so wafikie na wengine. Sasa ni kukaa wewe umeleta watu wangapi hapa? Umeleta watu wangapi hapa? Wewe umeleta watu wangapi hapa? Wewe umeleta wangapi hapa? Ukinyamaza unaniambia hujaleta. Hakuna kwa. So anaambia namna gani? Na hii injili wewe umepata kutoka, ikabidhi waaminio wengine na hawa wawe. Hallelujah. That's what they say. We produce reproducers. Tuna watu ambao tumewapatia nje, wanapata wanaenda kuzaa wengine. Edeni mletee kila mtu mtu mmoja. Si wewe ulikataa kuja? Kuja na huyu kwanza. Si ulikataa kuja hapa? Kwani mnachukua hiyo pahali moja tu nyinyi na wewe. So this is what you are talking about, reproducing. Na hawa wakaambiwa na Yesu mamlaka yake. Wewe umekuja na yule, can you go and mwende? Umeenda umehubiri na umehubiri umeleta mtu kanisani. Sio kwenda kuambia kuja. No, umeenda kuhubiri na ukihubiri umekuja na mtu kanisani. And that's what the Lord is desiring to see. Yesu akasema mamlaka yote niko naye, sasa endeni mkahubiri Injili. Go, go ye and preach the gospel. So this is the system. Pastor kuja. Naye niletee mtu mmoja na usilete bibi yako, lete mtu mwingine hapa na wewe. Yes. Huyu naye amehubiri, amekuja na mtu kanisani. Yes. Yeah, yes. Amehubiri, amekuja na mtu kanisani. Ehe, amekuja na mtu kanisani. Mimi nauliza, okay, edeni mule kila mtu alete mtu wake. Nimekuwa nimesahau hiyo. Edeni mtu akilete mtu wake.
Ninakimbia kidogo kwa sababu ya wakati wangu. I want to share. Okay, kujeni hapa. Sitaki mkae na hawa. So sasa, yes, pastor amejaribu, amelete mtu mmoja na wamelete na wamekuja sasa they are three. Nilikuwa na watu baadhi wakati hapa watu. So hii kazi ya kwenda kuhubiri Injili ni ya pastor ama ni yetu? Nauliza swali na nijibiwe. Mimi ni mwalimu na ninauliza maswali lazima ijibiwe. Yes. Nimefundisha from 1988 high school. So lazima nimeandika vitabu, lete hii. Usifikiri nimecheza. Nina vitabu hapa nimeandika several of them, na hii ndio nasema Mungu ni Mungu wa maajabu. He talked about reproduction. It is biology. Reproduction. Endeni mkazae. Reproduction. Endeni mkazae watu wa kanisani. It is biology. Ni kweli ama sio kweli? Ni kweli ama sio kweli? It is biology. So God is concerned in reproduction, in the church. In the church. Hallelujah. He is talking about go and multiply. Hiyo ni mahesabu, ndio hiyo. From three mathematics, topical subject. Mimi nimeandika hiyo. So it is multiplication, addition and multiplication. So God is very much concerned in multiplication in the house of God. Akasema edeni, go and fill the world, go and multiply. Sasa nauliza, hii kazi kujaza ni pastor ama ni sisi? Ayaya, kwani hamuja kula? Ni sisi, ni pastor ama ni sisi? This one he will take over 30 years kujaza hapa. 30 atawe anaweza. Lakini 30 years utakuwa wewe. Okay, praise the name of the Lord. So is it the work of the pastor or the work of us? Yes. It is us or the pastor. So Paulo anaambia Timotheo, na hii injili umepata kutoka kwangu ikabidhi waaminio. Unaona wale watu wamekuja hapa through what you have done. Angalia ni wangapi? Hata usihesabu, si ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. And this is what is supposed. Okay, asanteni. Sasa ulikataa kuja, si umeona hapa? Okay, asanteni, kaeni chini, kaeni chini. So we are talking about personal evangelism, one on one, win one, ili naye huyu umelete naye atuletee mtu. Nikasema asubuhi, hawa mama wametuzaa, akiletewa msichana na kijana ni akae miaka 3, miaka 4 haja saa. Mama anauliza, kwani huyu alikuja kufanya nini hapa? Awe ameokoka hajaokoka, atauliza huyu alikuja kufanya nini hapa? Alikuja kukula tu mali ya mama ya kijana yangu. Why? Anataka aone the fruits. The fruit ya nini? Ya ndoa. Ni tena inywe. Si ni kweli? Lazima aone, they have to see the fruit of that marriage. And this is what it is to us, brethren. The Father who is in heaven, the Lord yule ametuokoa, lazima aone the fruit of what we are doing in his kingdom. He must see what he is doing. And what advantage of this? This we call personal evangelism. It can be done anywhere. It can be done anywhere. Inaweza fanywa popote. Inaweza fanywa nyumbani, inaweza fanywa kwa ofisi, inaweza fanywa kwa nyumba. It can be done anywhere if the church is ready to do that work. Jesus was only expecting. He was depending. Kijana, wewe kijana kuja. Kijana kuja wewe. Naona kama wewe ni kijana ama ni msichana? Kuja. Hii ni kijana. Hii ni kijana. Kuja unishikie hii. Kuja unishikie hii, niambie nisiweke chini, nisiweke chini na media. Niambie nisiweke chini. Nataka hii kijana aguka baada hii, usijali. Usijali, aguka baada hii, huwezi goga chini. Aguka baada hii. Si uaguke. Uaguke kwangu. Niaguke. Na unaanguka namna gani? Aguka, si uaguke hivi straight kwangu, aguka straight kwangu. He is depending on me. Again, aguka kwangu. He is depending on me. Nikia wewe hata usima wewe unaona kama unaweza niangusha. Aguka wewe vizuri kwangu.
Anguka hapa. Anguka. Ah, wewe anguka kwa huwezi anguka, huwezi fika chini. Ah. He is depending on me. He is relying on me. Nikikosa atalamba chini. Now this is what it is, brethren. The Lord in heaven is relying on us. In this Dandora, we bring people in the church. He is depending on us. Nothing, nobody else that is supposed to come and adjust the hapa. If the Lord is depending on us. Anasema, endeni mkahubiri injili kwa mataifa yote. Hallelujah. So sasa sio mataifa. Endeni mhubiri injili in the streets of Dandora. Endeni mhubiri injili in this area of Dandora. Hallelujah. Are we ready? When shall we have men and the women in the church that will be ready to go and obey the word of the master? When shall we have men and the women who are ready kwenda kuhubiri injili hii ya ufalme wa mbinguni? Tutapata watu lini? And the Lord is relying on us. The Lord is depending on you as a Christian. Kwenda kuhubiria nyumba yako, kwenda kuhubiria watu wenu, waambie Yesu anaokoa. And we are just praying about with salvation. We are just praying about with the word of God in these last days. But there were people who are ready, walikuwa wametayarishwa, were ready to go and preach the gospel. Disciples wakaambiwa, sasa mjue mamlaka yote ya mbingu na nchi niko naye. Sasa with that authority nimewatuma mwende mkahubiri Injili. Ninamtuma mwende mkahubiri hii Injili kwa mataifa yote. Now it is not mataifa yote, it is the streets of Dandora. Hallelujah. Praise the name of the Lord. It's not the only nation. It is here in this area of Dandora that we can win people, we can win people, and we can bring people in this house. When shall we have men and women who can do that? Na ninasema ya kwamba hii injili ina advantage yake, inaweza fanywa na yeyote. Hii injili ya one on one is the only system inaweza leta watu wengi, watu wengi kanisani. Nipe ile statistic, my sister, nipe ile statistic haraka haraka ili nitoke hapo. Hii ndio inaweza leta watu wengi kanisani. I believe in numbers. That's what mimi kama mwalimu wa hesabu najua I believe. So ikiwa niko na watu 30 people only in 1 year, 52 weeks, wanaweza niletea 1560 people in this church. Watu 30. Mwaka mmoja, mtu mmoja kwa wiki. Mtu mmoja kwa wiki anaweza niletea hiyo. Nikiwa umelipiti hii 50 iko wapi? Hii 30 ni 50, hii ni 30, hii ni 50. Hii ni 50. If I have 50 people in the church, number 2, it is 50. Ikiwa niko na watu 50 hapa kanisani, waseme kila wiki, mzee useme wiki hii lazima nilete mtu. Mama useme wewe umeleta watu wangapi hapa? Wewe useme kila wiki lazima ulete mtu hapa. Hii niwe na watu 50 peke yake, nitakuwa na watu 2600, 2600. Ah, wewe unanichanganya. This is 100 people, not that. Si unaona that imesema 100 times 52. So it is, if we have that 100 people in every week, tunaweza pata the 5,200 people in this church in 1 year. Watu 100 tu. Mtu aseme mimi kila wiki nitaleta mtu kanisani, kila wiki nitaenda nihubirie mtu nikuja naye kanisani. Tunaweza kuwa na watu hiyo. Watu 200 wanaweza tuletea watu 10,400, watu 200. Aseme kila wiki, mimi kila niliosema, this is the only system inaweza leta watu wengi hapa katika kanisa one on one. Inaweza tupatia 10,400. Hii kanisa imejaa. Imejaa. Na tunafanya nini? Tunafanya nini? The other one, enda hiyo ingine, enda hiyo ingine. Enda hiyo ingine. Per day, per month in a year. Ikiwa tunaweza sema mwezi, hii mwezi nitaleta mtu mmoja kanisani, miezi 12 watu 30 wataniletea watu 360. Ikiwa ni 50 people wanaweza itia watu 600. Ikiwa ni watu 100 wataniletea kila mwezi, ninasema mwezi, kila mtu mmoja, that is 1200. Watu 200 wanaweza niletea 2400 people. Watu 200 Kila mwezi mtu moja, mwezi mtu moja, mwezi mtu moja, tunaweza pata 2400. Enda kwa hiyo ingine. Ninasema this only system inaweza leta watu wengi. Nimesahau kuna hii, ninaangalia nyuma. Okay, per day. Tuna watu per day sasa. That people in a day, 365 days. Sasa naangalia hivi kama nyinyi, iko hapa mbele. I am out of place ikamango ina pau pau tiri. 50 people in 1 year, it can give us 18,250. Mtu aseme mimi nimeokolewa na huyu Yesu, kila siku lazima I have to win one person. Lazima ni win one person. Lazima ni win person every day, every day. Tunaweza kuwa na watu 50, that's the number we can have. 100 people, watu 100, tunaweza watu 100 tu hapa kanisani. Mtu aseme kila siku mimi nitaleta mtu, kila siku nitahubiria mtu. Kwani huwezi pata huyo mtu mmoja wewe? Unaweza pata?
Yeah.
Wewe unaweza pata mtu mmoja kila siku?
Eh.
Na unafanya nini? Wewe unaweza pata mtu mmoja kila siku? Unaweza lete? Wewe unaweza lete? Tuseme mwaka watu 200 wanaweza tupatia what 73,000 people wanaweza ongezeka kanisani, ikiwa hata space hatuna space. Hata hatuna space. Mnasema hatuna space. Ikiwa kila mtu anaweza kuwa mwaminifu na aseme kila siku mimi naleta mtu, that's the number. Tuende hiyo ingine. The only system which can bring many, many people in the church. Hiyo ingine. Ama hatuna ingine? Only system which can bring very many people. Yes, kulikuwa na ingine. Yes, iko. Unasema hakuna ingine kwa nini wewe? I knew there was 100 days. 100 days. If we have 100 days, evangelism in this place, 100 days. Tuseme siku 100 from pengine next month, tuende 14 good weeks. Tuseme hiyo 100 days, tutaleta watu kanisani, watu 30 wataniletea 300 people. Siku 100, not more, siku 100, watu 50 wataniletea watu 5,000. This is the only system. I want you to get this. This is the only system. Personal work, personal evangelism. Hii ndio inaweza leta watu wengi katika ufalme wa Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Watu 100 wataleta 10,000 people in 100 days. Siku 100 kuwe kuna watu waaminifu. Mimi niseme sasa, mimi katika hii kanisa nitakuwa mwaminifu kwa Kristo, nitakuwa mwaminifu kwa kanisa, nitaleta mtu kila siku for 100 days. Mtu mmoja leo, mtu mmoja kesho. That is what you can do. That we can get 10,000 people. If we have only 200 people, watu 200. Na hii naona kama ni zaidi ya hiyo. Ikiwa tunaweza kuwa na watu kama hii waamue, mimi kutoka siku ya leo nitaleta mtu every day, na siku moja 100 ikiisha nitakuwa nileta watu kanisa, itakuwa na 20,000 people. Wewe unaona kama haiwezekani? Unaona kama unaamini ama huamini?
Naamini inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Nimeona kama uko na shaka sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. This is what we are saying. If we are very, very, tuwe waaminifu kwa huyu Mungu wetu, this is what you can do in this church. Inawezekana hapa. Inawezekana wapi? Inawezekana wapi? Hallelujah. This is the only system which can bring very many people in the kingdom of God. This is the only system which can reach all classes of people. All classes. Hata president anaweza fikiwa. All classes of people, because nikiwa na mtu ambaye anafanya the office of the president, ataenda kwa president, Mr. President, nimesota sana, nikopeshe ngiri moja. That's the boss kwake. Nyinyi mnajua ni president, ni president, lakini ni boss kwa huyu mtu anafanya kazi kwake. Huyu mtu anaweza amwambie Mr. President, let me tell you, ukiwa hutakubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, wewe unaenda jehanamu. So you need this only I'm saying, this is a system can reach all classes of people. Hallelujah. Kweli ama sio kweli? This is only system When other system have failed, wakati zingine zote haiwezi fanya. If all kila kama wakati tulikuwa na lockdown ya COVID, they the only system hatukuambia usiende kwa huyu, hatukuambia usiende kwa neighbor yako, they the only system inaweza leta watu wengi kanisani, hata ikiwa system zingine zimeshindwa. Hallelujah. Let me nisiendelee kwa hiyo sana, niseme what motivates evangelism? Nini inashagia? Wanafunzi walifanya hii kwa nini? I think hapo ndio tunahitaji kwenda sana, na why we need to do evangelism. If time come tutapata. So what motivates evangelism? One is passion for souls. Passion, musukumo, musukumo ndani yetu, musukumo iko ndani, musukumo iko ndani yako. Passion of soul. That you have that passion, you get desire fulani aokoke. You are in a very good era. Wakati wetu tukioa, ulikuwa unangoja msichana wako kwa stage. Unamgoja gari inakuja. Hey, unategea kama anakuja, inapita. Hajaonekana. Passion, kulikuwa na that passion. Lakini today we have the mobile phone. We have, tuko na hiyo, lakini hatukuwa na hizo. We had that, and this is what I'm saying now, the passion of souls iwaokoke. Passion ya kwamba rafiki yako umfikie na injili. Passion Yesu akasema endeni mkahubiri injili kwa mataifa yote. So that passion ilikuwa katika maisha ya wanafunzi. That passion, wakasema Yesu alituambia tufanye hii, alituambia twende tukahubiri. Hiyo passion wakafikia watu wengi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Do we have people in this area? Do we have people in this church? We such passion ya kwamba ningetaka fulani aokoke, ningetaka fulani aokoke, ningetaka fulani aokoke. That passion mpaka umufikie. Lakini today we are in a very good era na hakuna kazi inafanywa. Wewe uko na simu, umehubiria watu wangapi na simu? Umeambia nani? Hata ukiambia mtu Yesu ameniambia uokoke. Yesu akasema, as my Father have sent me, I also send you. John 20 verse 21. As my Father have sent. So hata ukiandikia mtu ya kwamba Yesu amesema nikwambie uokoke, in that, kwa hiyo simu utaona huyu mtu atashangaa, kwani Mungu ananijua hazijaokoka. Na huyu mtu atakubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Na unamwambia mimi hata nitakuja nikuombee ikiwa unaweza fanya that passion, you passion, msukumo iko ndani yako. Ukitaka neighbor yako okoke, ukitaka fulani okoke. Yesu akasema love your neighbor as you love yourself. Neighbor ni wa maana kushinda hata marafiki. Yesu ni mshida hata ndugu yako. Neighbor yako ni wa maana na huyu ndio unahitaji kumfikia. Yesu akasema love your neighbor as you love yourself. Sasa umejipenda, unataka kwenda mbinguni peke yako, unafikiri unaenda? Unafikiri unaenda mbinguni ikiwa hata neighbor yako unahuja mhubiria?
Hapana.
Haya wewe. Mambo ni baya. Msifikiri mchezo, tutaangalia tuone next time why should you do this? Number two, what motivates this? I call it Christian obligation. Yesu akasema namna gani? Endeni mkahubiri Injili. Ni jukumu ya Mkristo wote. Ni jukumu ya every believer, Mkristo wote. Ni jukumu, Christian obligation. Endeni mkahubiri Injili. Simama. Haulizi kwa nini Yesu amesema. So Yesu akasema endeni mkahubiri. Hawakuuliza swali, waambiwa endeni mkahubiri because hiyo ni kazi aliwapatia keti. Hiyo ni kazi aliwapatia, mamlaka yote iko naye. Endeni mkahubiri. Jukumu. Kuna mama kuna mtoto hapa. Mtoto mdogo ananyonya. Nani hapo? Mama ako na mtoto ananyonya. Wewe ni huyu ni wako? Ni wa nani huyu? Huyu ni wako? Ni wako? Kuja naye hapa, kuja naye hapa. Hakuna kitu nauliza, kuja. Jukumu ya mama ambaye ananyonyesha. It is how good. Hata mimi nilikuwa naona huyu, hata sikuwa naona huyu. Ni jukumu ya huyu mama. Kuja hapa. Yes. It is Christian obligation. Ni jukumu ya huyu mama anyonyesha huyu mtoto kanisani, kwa gari, popote, jukumu yake. Kweli ama sio kweli? Niki inyuĩ, kwani sio kweli ama ni kweli? It is her obligation. It is mtoto huyu anza kulia hapa. Kila mtu anaangalia pande ile. Anaangalia anashindwa huyu ni mama yake ama mimi sio mama yake. Huyu mtoto amelia sana. Ni jukumu ya huyu mama kunyonyesha huyu mtoto anywhere she is.
Yes or no? Kweli ama sio kweli? Keti sasa. It is what I'm saying, ni jukumu ya mwaminio wote kwenda kuhubiri Injili. Yesu akasema endeni mkahubiri Injili. Ni jukumu ya kila Mkristo, every believer aende akahubiri Injili. Tutaendelea from there next time. Na Mungu awabariki. Let us commission the church. Nita commission the church ili mimi nikae. Ina commission the church, sasa simameni tu, simameni tu. I will commission you. Bishop kaa hapa, usijali wewe ni wa hapa. Wewe hata wewe unahitaji kucommission hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. I want to say this prayer after me. A very simple prayer. Lord, show me my place in your great redemption plan and help me to do my part. That simple prayer. Lord, show me my place in your great redemption plan and help me to do my part. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, you may say after me, Lord, show me my place in your great redemption plan
Lord, show me my place in the great redemption plan and help me to do my part.
and help me to do my part. Let us say again, Lord, show me my place in your great redemption plan
Lord, show me my place in the great redemption plan and help me to do my part.
and help me to do my part. Heavenly Father, I have commissioned the church as you commanded me.
Thank you, Jesus.
Now as they come out of this place and they go and start winning soul, it is my prayer that you may help each and every one of us, Jehovah, ili tujue pahali yetu na utuletee nafsi katika ufalme wako. You attract many, utajivurutia wengi katika ufalme. Ninaamini hawa wataanza sasa katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, naomba nikiamini.
Amen.
Ningeomba. That is my prayer. Ningeomba tufanye hii kazi ya evangelism in 100 days. Siku 100 tufanye kazi ya evangelism. Popote huko mimi nitaomba na kufuga. Nitakula boga peke yake. Na ningetaka watu wasimame na mimi. Hizi 100 days, wewe uko kwako, wewe uko kula boga na ukunywe maji.
Kule mboga kidogo.
In 100 days tutaona vile Mungu atatenda hapa. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Asante. Pastor Lawrence Gaita anasema atakula mboga peke yake na anakunywa maji. Na naomba Pastor Gaita usikule mboga nyingi, mboga tu kidogo na maji, na kazi hii itafanyika, na wewe unaweza kusimama na mchungaji ya kwamba ningependa kusimama na mchungaji only 100 days, na kutakuwa na mabadiliko. Na wakati mabadiliko haya yanakuja, hayaji tu hivi, hata wewe kuna kitu Mungu anakuhifadhia na anaweza kuona vile umehusika na aanze kupanua mipaka yako. Anaweza kupanua mipaka yako. Kwa hivyo nilikuwa nasema hivi kwa maana ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Je, ingekuwa ni vizuri Pastor, ungependa tuanze lini hiyo 100 days? Kwa maana zingine wakati mtu anazungumza hapa kwa madhabahu, sio jambo la mzaha, ni jambo ambalo ni halisi, na tungependa kuchukua mambo ambayo yanatajwa hapa, kwa sababu nimejua ni Mungu amekuwekea mzigo huu, na kama ni Mungu amekuwekea, basi ni vizuri tujue tunaanza lini, isije ikawa ni mzuri tu, ilikuwa ni baraka, watu wengine walisimamishwa wakarudishwa na mambo kama hayo. No, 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 no. Those were examples. November. 1st November tunaanza. 1st November. Tafadhali, awe ni shosho, awe ni nani, wewe mfikie, awe ni rafiki, awe ni jirani, Awe ni nani, wewe fanya ima, na ukisema ninataka tu nile mboga, lakini nihakikishe wengine wanaweza kuleta every day, wengine wanaweza kuleta every week, once a day. Anasema tuanze na once in a week, mtu mmoja kwa wiki moja. Usiwe unalala tu unatafuna tu nini no, chips. Tafadhali hebu angalia, in a week una mtu mmoja na umelenga na una shabaha na unaomba, God will give you as per the desires of your heart. Be passionate about it. Feel ya kwamba una responsibility, una wajibu. Na I'm telling you, it will happen.
Let me clarify a bit.
Okay.
Ni usimame na mimi mtu any day in a week, any day in a week, uamue wewe utachukua Friday, nitafunga Friday niombe ili tupate watu kanisani, na huyu mwingine achukue Wednesday. So mtu mmoja hatujui wewe utachukua siku gani. The ile siku utachukua, mimi ninaomba na sio kuchukua tu, ni tufanye, niombe na tulete watu katika ufalme. Ukitokea na ukifanya hivyo in a day, every day, tutaona vile Mungu atafanya. Mungu awabariki.
Asante. Asante. Umeona system ya kufunga ama ya kukaa mbele za Bwana ni hiyo ya kwamba unaweza chukua, mwingine anaweza chukua Monday, mwingine anaweza kuchukua Tuesday, mwingine Wednesday na kadhalika. Na itakuwa ni vizuri, sio maombi tu, itakuwa ni unajua, sitaki kuzungumza, lakini unajua hata kwa wakati wa kufunga hatufungi tu ati nimefunga. Isaia anasema wakati unafunga ile chakula ungekula unapeana, na hiyo sehemu hatutaki kusikia. Ile chakula ungeila ungekula, unafanya nini? Unapeana. Hiyo ndio kule kufunga. Wacha kufunga ya kutematema mate ovyo ovyo. No, no, no. Fanya kitu. Na kwa hivyo kwa sasa tusiingie kwa undani, lakini wacha tuchukue sehemu ambao Pastor Gaita ametuambia ya kwamba twende tulete watu. Bwana asifiwe sana. Tunataka twende tufanye nini? Tulete watu. Twende tulete watu. Mtu yeyote, hata awe ni mama mboga, shika yeye. Awe ni kijana gani yuko hapo karibu, kamata yeye, na itakuwa ni ya baraka. Nilitaka nitoe mfano kwa sababu sasa Pastor Gaita ametupatia mfano. Nataka nami pia nifuate hiyo njia yake, alafu wewe utafuata njia yake ya kuleta watu. Na nataka vijana na wamama barubaru waje kwanza wanakwaya hapa. Vijana Austin, nani, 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 njooni, njooni, njooni hapa. Njooni. Watu wangapi? Mumekuya, nani uti? Njoo, njoo. Haya, nyinyi kaeni. Nataka wengine watoke upande huu, wengine watoke, sijui wanaongozwa na mzee Wawire ama ni nani ama nani waje huku. Nani wanakuja huku? Nani? Pastor, njoni, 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 njoni. Wengine mko hapa. Nani pastor uendi? Sisemi uende. Sasa wale wanataka waje, wacha niende huko kwanza, na wewe mutaenda ni kana kwamba munakutana nao. Nyinyi mnataka kwenda upande ule, lakini wao wanakutana nanyi hapa. Sawa? Mumenielewa? Na kama mjanielewa niulize maswali. Nasema mtatoka hapa mkienda pole pole tu, inaweza kuwa ni mtu mmoja mmoja unaenda, ama watu wawili wawili mnaenda, na wale wanakuja. Wacha niwapatie agizo. Agizo yenyu ni hii. Agizo yenyu ni hii ya kwamba Mnakuwa surprise. Basi. Unaona wamefika hapa wamekwama kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale wametoka group hiyo waliona nyoka kubwa na wanakutana na hii group ikienda kwa hiyo njia. Kama ni wewe utadu, ungefanyaje? Unapita hawa, si ndio? Unawaacha waende wakaumwe na nyoka. Utadu, utafanyaje? Ndio wamekwama hapa, wanasema pale kuna nini? Nyoka kubwa, tafadhali msiende. Wengine wanataka kwenda, wanaambia hapana, tafuta njia ingine, lakini njia hiyo ni mbaya. Sasa sisi ni kama hii group ambayo ilikuwa huku, tunaambia watu hii njia unayefuata ni nini? Mbaya. Wengine wetu wako hapa, unaweza kuwa kwa hii group, lakini ukikutana na watu ambao wanakuja kupita hii njia, unanyamaza, unanuna, ili aende akafanywe nini? Akaumwe na nyoka. Ungependa uwe group gani? Uwe group hii ama uwe group gani? Na ukiwa kwa group hii hautanyamaza, hata kama ni bubu utasema, utafanya kitu. Bwana asifiwe. Hebu twende tuambie watu njia, tuambie Yesu ndiye njia. Yesu anaponya. Hii njia unafuata utaenda kufa. Kuna Gehena, kuna Gehena. Hiyo ni njia ya kifo, toka huko. Hata kama unamvuta, mvute. Yuda anasema, kitabu cha Yuda, ya kwamba we snatched them out of fire. Bwana asifiwe sana. Tuliwatoa kwa nguvu nje kutoka kwa moto. Grupu hii ambayo imekuwa huku wanataka kusaidia grupu hii, hata kama ni kuwavuta, wewe uwavute, hata kama ana mzito kama Pastor Opio hapa anataka kwenda by force. Eri kama anataka kwenda anakuvuta na wewe unavutika, lakini hauachi mkono. Anaweza kukuvuta ase nivute, nivute. So wewe unasema ni mkubwa, nivute. Bwana asifiwe. Twende tuambie watu hii njia unafuata ni nini? Mbaya. Kuna ghadhabu. Biblia inasema there's a way that seemeth good but at the end of it is what? Damnation. Kuna njia inaonekana ni nzuri, lakini mbele yake kuna nini? Kifo, destruction. Tafadhali ebu tuwaambie watu na tuwalete. Mungu wetu awabariki. Asanteni, asanteni sana. Hiyo ndio mpendwa anasema twende tuambie watu. Usinyamaze. Ukinyamaza, ukinuna, watu wanaenda hiyo njia na wewe umeona kuna kifo na unanyamaza. Biblia inasema damu ya huyo itakuwa juu yako. Damu ya huyo ameenda pale akaumwa na nyoka, na wewe uliona na umekataa, damu yake itakuwa juu yako. Na nataka niwaambie, kuna watu wengi mikono yao imejaa damu. Hebu angalia mikono yako. Mikono yako imejaa nini? Damu, kwa sababu wengine walienda wakafa na wewe ulinyamaza bila kuambia. Kuna vijana wengi mikono yao imejaa damu, kwa maana hawakuambia vijana wenzao, walikuwa wanafanya mzaa, wanafanya mzaa na Injili.
Ukiangalia vizuri utaona damu ya watu wengine ambao haukuwapasha habari iko katika viganja. Viganja mnaita nini viganja? Viganja ya mikono yako. Tunataka twende leo. Tunaanza leo, lakini maandalizi mhubiri amesema 1st November. Mungu wetu awabariki.